Nyingine tena piga kidevu, piga tena. Huyu jamani mgumu.
Na hili pambano lolote linaweza likatokea.
Jamani mgumu kwa sababu kuna ngumi zimetua
Na zote zimefika on target.
na kwa uzito wa ngumi za Twaha ungekuwa tunahesabu vitu vingine.
Yeah.
Piga ngumi nyingine Twaha, over the head imekataa. Nini atakifanya kabla round haijakwisha hii?
Ila India katika upande wa ngumi ipo kama Mexico, naweza nikasema. Mabondia wake ni wagumu sana. Na akitoka champion wa Kihindi ni champion kweli.
Wavumilivu. Oh!
Wavumilivu sana.
Nyingine tena hiyo. Utulivu unanifurahisha.
Naam.
Utulivu. Naona Twaha anataka kama ni KO ije yenyewe, sio ya kuilazimisha.
Naam.
Sababu kashapeleka ngumi kadhaa ambazo zingeweza kumpeleka mtu chini.
Oh.
Round imekwisha.
Huyu jamaa anaonekana kama haendelei.
Anaonekana hawezi kuendelea.
Ila
Anaonekana hawezi kuendelea.
alichokitaka tu ni kwamba nimalize raundi.
Yeah.
Hii mechi haiendelei. Haendelei.
Inawezekana asiendelee kabisa.
Ni left uppercut ambayo ilikuwa ya nguvu, lakini kabla ya hapo kulikuwa na punches nyingine nyingi sana. Hiyo left uppercut ambayo Nasa ilikuwa ya nguvu, connect straight left right hand yake, uppercut
Ndio.
Kama hiyo hizo
nyingine hizo pia. So ilikuwa ni round ambayo Habib ameruhusu punches nyingi, power punches nyingi sana kwenye kichwa chake ambazo nadhani ndizo zimepelekea yeye kuwa kukutwa na hii hali na kumfanya kushindwa kuendelea na hii fight na Twaha kushinda kwa technical knockout ya round ya sita, ya tano kwenda ya sita.
ya tano. Yeah.
Hiki ndio tulichokuwa tunakizungumzia Laila, kusema kwamba jamani mgumu, lakini maumivu yalikuwa makubwa.
Ya, maumivu yalikuwa makubwa, alafu wenzetu.
Haya. Tumsikilize MC Wasiwasi Mwabulamba.
Tukiwa tunaelekea raundi ya sita, mtu akapigwa kitu ya chembe ya moyo, akaona isiwe tabu, asije akarudisha chenji ya tambu. Kwa mantiki hiyo, mshindi wenu kwa njia ya mtu kukataa kuendelea ni kutokea Red Corner, mlingoti chuma, bendera chuma, chifu mchanga, Twaha Kasolo.